Yes, I think mnanijua lakini mimi hupenda kujiintroduce kwa sababu hata Lulu Hassan akiwa kwenye TV yeye hujiintroduce, mimi mwenzako.
Yeah, kabisa.
Lulu,
Lulu Hassan.
Mkiwa na nani?
Rashid Abdalla.
Rafiki yangu sana nitamtafuta.
Lakini leo uko peke yangu.
Leo uko peke yako. So huyu msichana alikuja kwa ofisi yangu akilia. Alipolia alikuwa na kansa. Alikuwa hopeless. Lakini leo amepata hope. Wakati alikuja kwangu nilimwambia itajipa. Leo hii nataka kuhakikishia kwamba Lulu ambaye ni mtu wetu ambaye tunamuonanga kwa TV kila saa moja akituongelesha, umefanya kitu, umefanya nini?
Kabisa. Thank you.
Hebu tueleze.
Thank you. Mosiria, first of all, nataka kuambia asante sana kwa kazi unayoifanya. Sio rahisi manake kuchukua watoto kwa streets, watu wazima kwa streets and then unawapatia at least hope.
Yeah.
Hiyo ni kitu mzuri sana. I think kwa Faith niliguswa wakati anasema kwamba ame lose hope kabisa, anahitaji treatment na hana pesa, but then again tukasema acha tumhost this week kwa Shajara na tukamwambia kwamba akitoka kwa Shajara basi atasmile leo.
Yeah. Na leo amesmile.
E, ile sana amesmile.
Hebu tuambie umechangiwa pesa ngapi kupitia kwa show ya Lulu?
So far so good. Nimechangiwa 921,000.
Hiyo ni almost 1 million. Naomba wale mko na namba yake ya simu mtume ifike 1 million sasa.
Kabisa kabisa.
Na ile yangu nilimchangia ilifika ngapi?
Ilifika 25.
25.
25 na dawa ya pesa ngapi?
40,900.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa almost 100,000.
Mm.
So msichana anahitaji enda atibiwe cancer na sasa kuna hope hata akirudi tunakaa wapi?
Nambari ni Kitale, hospitali Eldoret.
Akienda Eldoret waambie chamgemisi. Waambie aje?
Chamge misi.
Sasa umefurahi?
Nimefurahi.
Tukupatie security chunge pesa.
Eh.
Hapana.
Na fanya hivi, my advice. Hiyo pesa uweke mshwari. La pili, mtu akikupigia simu anakuambia line iko double registered, huyo ni mkora, huyo ni mwizi. Scammers mnani watch. Ya tatu, mtu akikwambia ingia kwenye Mpesa, nataka tukusaidia kutengeneza pin yako ya Mpesa kwa sababu kuna mtu anatumia, huyo ni mwizi. Lulu waeleze.
Mimi pia labda niseme Mosiria aendelee kutouch lives. Sisi upande wetu will also do our part kama Royal Media Services. Pole sana Faith and all the best.
Asante.
Pia nashukuru Royal Media for the good work you are doing, because what you have done, you have touched life. Apart from giving us news, you also change lives. Hata mimi nitakuja huko tutembee, tuzungumze, tueleze watu umuhimu wa mazingira, na pia niambie wafanyikazi wa serikali, kama unafanya kazi ya serikali, si tu uangalie mazingira kama mimi. Ukiona mtu anateseka msaidie.
Kabisa.
Usiangalie mtoto akiteseka kwenye street anatumia mafuta ya ndege, kwa sababu wewe